Unatumia zaidi akili kwanza uweze kumwepuka labda adui yako, maana opponent, kutokufanyia madhambi, kutokuumiza, lakini pia wakati unawaza usianguke. Kuna vitu vingi sana unaviwaza akilini, kwa hiyo unatumia akili nyingi sana na nguvu. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kupata siku 3 za mapumziko na of course wamezipata, wamepumzika. Leo siku ya 4 hii wameingia uwanjani. Alicho surprise kocha ni kwamba nyota ambao walipata nafasi ya kucheza ile mechi wachache leo wamecheza, lakini asilimia kubwa wamecheza wachezaji wengine ambao huwa hawapati nafasi, lakini pia mara nyingi wanatokea bench na wameonyesha uwezo mkubwa. Wametangulia kumfunga Simba, uliona, na ndio utajua kwamba sio timu mbovu kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Katika timu za championship ambazo kwa kipindi hiki ni bora, Mtibwa pamoja na hawa jamaa Mbeya City. Kwa hiyo kucheza kwao na Simba leo, walipopata goli la kwanza watu wengi wakaanza kuingiwa na upepo kwa sababu wanajua quality yao, lakini Simba amerudisha goli mapema sana bila kupoteza muda pale. Ukaona mara baada ya wao kufunga hilo goli moja, Mbeya City wanaanza kupishana na Simba. Shida ya Mbeya City leo ni kuto kuwaheshimu Simba. Waliingia kwenye mpira wakijiamini wao ndio wao, wanapishana na Simba. Yaani unajaribu kupishana na Simba ambayo imeingia hatua nusu finali ya Confederation. Kwa hiyo walikosa hiyo adabu, walikosa hiyo heshima na mwisho wa siku wakaadhibiwa, wanapigwa magoli matatu. Lakini zaidi goli ambalo nimelipenda zaidi ni la Joshua Mutale. Achana magoli yote ambayo amefungwa, goli ambalo mimi limenikosha ni la Joshua Mutale. Unajua mpaka sasa Joshua Mutale kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na ligi kuu hana huo ubora na aibu, lakini hii michuano yeye mpaka sasa hivi ndio mchezaji bora. Yaani kama tuzo inatoka ile siku ya mwisho wachezaji bora kwa upande wa CRDB Federation, Joshua Mutale atakuwa anahusika kwa sababu amehusika back to back, anafunga kila mechi anapokuwa anacheza. Kwa hiyo amefunga goli zuri sana, amepita katikati ya mabeki kama Messi tu, anaingia kwenye 18 anapiga mpira kambani. Kwa hiyo naweza nikasema Simba wameimprove sana. Kocha Fadlu anajua namna ya kutumia wachezaji wake alionao. Deborah Fernandez leo amecheza pale chini na Fabrice Luamba Ngoma leo amecheza, lakini angalia juu pale leo ni Leonel Ateba, Awesu Awesu alicheza, lakini Ladack Chasambi pamoja na Edwin Balua. Lakini utaona namna ambavyo Awesu amekosa magoli ya wazi. Kile ambacho anakipitia Awesu Awesu unaweza kusema ni pressure kwa sasa. Ni nafasi imekuwa finyu kwake, kwa maana kila akijaribu kuangalia anaona hapati nafasi ya kucheza. Amekuwa akiona nafasi ndogo sana kwake. Kwa hiyo anapewa nafasi ya kucheza leo, anapoteza nafasi, magoli kama matatu hadi manne ya wazi. Iko moja ina kipa anapaisha, iko nyingine inapigwa cross nzuri, anapaisha, anaonekana hana furaha, ni kwa sababu tu anakosa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kutuliza akili zaidi, lakini mwisho wa siku tutaendelea kumzungumzia Leonel Ateba ingawa amefunga goli leo. Lakini kwangu Leonel Ateba he need to change. Yaani kama wewe ndio top striker ambaye umeaminiwa, hupaswi kucheza kwa kuremba remba. Yaani sijawahi kupenda striker ambaye sio katili mbele ya lango. Yaani unafika mbele ya lango unaanza kutiatia nakshi. Kama goli ambalo alikosa, ile goli ambalo angefunga ilikuwa la pili kwake. Yeye na kipa ameshampindua kipa, alafu anapiga mpira na gula kushoto. Mpira hauna kasi. Unaweza kusema Ateba kwa sasa miguu yake haina uroto yani.
Haina nguvu.
Haina nguvu. Kuna namna ambavyo Ateba kuna shida nayo binafsi. Kama kuna watu wanahitajika haraka kwenda kumkase, basi waende haraka sana, na vilabu hivi vina uwezo wa kifedha. Mimi nafikiri Simba, Yanga wanapaswa kuwa na watu wa saikolojia, yani watu wa masaikolojist ambao wachezaji wanapokuwa wameingiwa na upepo au kuna jambo lolote ambalo lina face, waende haraka wakaangalie kitu gani kinawakuta, kwa sababu mtu kama Ateba hawezi kukosa magoli kama yale. Mtu kama Ateba hawezi kuwa katili. Mwanzo alikuwa katili sana, lakini this time anaendelea ku lose ile confidence yake nje ya 18, hana uhatari tena nje ya 18. Kwa hiyo kwangu naweza kusema Simba ana qualify ni kwa sababu msimu huu anautaka ubingwa, yaani anataka mataji yote. Ndio maana unaona kila mechi anajaribu kupambana, kila mechi anajaribu kutafuta ushindi na anakuwa hatari kwa kila timu. Kwa hiyo nawaona wanaweza wakafanya chochote msimu huu.
Tuangazie kiwango cha Mutale ambao kwa siku za hivi karibuni ameonekana kwenye mashindano kuwa bora sana. Fred Bobu, wewe ni mtu ambaye unanyosha, tunyoshe kwa Mutale kwa siku za hivi karibuni.
Mutale ana deserve kuwa man of the match, yaani ana MVP wa hii michuano. Uzuri michuano awamu hii magoli hayajafungwa mengi kama ambavyo imekuwa kipindi kile ambapo unakuta labda mtu kama Clement Mzize kafunga magoli ya kutosha, kina Sopu hivyo, lakini this time around utamwona Mutale game after game anafunga, lakini sio tu kufunga, amekuwa na kiwango bora sana. Ukiangalia work rate yake uwanjani ana cover distance kubwa, lakini zaidi pasi zake anazopiga ile nipe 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 nikupe, amekuwa na hiyo kasi, determination, lakini ukiangalia amepunguza sana weight. Kwa hiyo utaona ni mchezaji wa namna gani. Kama huyu Mutale angekuwa na apply hiki ambacho anakifanya kwenye michuano ya CRDB Federation Cup alafu anakipeleka kwenye ligi kuu ama angepeleka kwenye michuano ya kimataifa, hivi kuna mtu gani angekuwa anamweka benchi? Unajishangaa jamaa akifika kwenye michuano ya kimataifa anabwela, yani anakuwa kama mchezaji last born hivi, yani anakuwa kama mchezaji wa kawaida, lakini akiwa kwenye michuano kama vile ameshajitengenezea ndio michuano yake ya kutamba. So Hakuna point yoyote unaweza ukamcrash. Ni mchezaji mkubwa kwenye hii michuano, yuko kwenye level yake ya performance, na ukimwangalia kwa mara ya kwanza unaweza ukajiuliza huyu kwa nini anacheza Simba, lakini ukimpeleka kwenye ligi kuu anakushangaza, hakupi kile ambacho anakupa hapa, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa hakupi kama ambavyo anakupa, ila kwenye hii michuano akiendelea na huu mwenendo, kama Simba atafika finali, trust me, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP.
Kama Simba watafika,
Simba akifika finali, Joshua Mutale anaenda kuwa MVP. Hakuna mtu ambaye amenimpress kwenye hii michuano. Labda mnaweza kunikumbusha nyie kama mmeweza kuwashuhudia wachezaji kina nani ambao wanaweza wakawa na kiwango bora kipindi hiki kwenye hii michuano ya CRDB Federation. Tukamrate hapa na nani. Lakini kwangu Mutale one of the best kwenye michuano, ana deserve kupewa crown mapema kabisa kabla hata michuano haijaisha.
Simba wanahitaji mechi nyingine kwenye Europa League kuelekea Stellenbosch nusu fainali.
Moja ya swali zuri sana kwa sababu unajua Simba leo amecheza, sio? Mara baada ya hapa Simba anapumzika. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 13. Simba ana siku 6 hadi 7 za kupumzika kumsubiria Stellenbosch. Na wale Stellenbosch wale wana mechi kule bwana, wanacheza back to back. Za ligi wanacheza kama ambavyo ilikuwa Al Masry. Unajua nilienda kule Misri mimi nikawa nashangaa watu wanasema kwa nini Simba wanakaa muda mrefu. Mashabiki wa Tanzania wanaoishi Misri wengine wanasoma kule, wengine wanafanya kazi kule, wanajiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakijitengea kijiji chao kwenye hii michuano. Wao ni watu special, hawachezi michuano ya ligi kuu, hawachezi michuano yoyote, wanakuwa wanasubiria tu hii michuano. Wanajiamini nini? Kwa sababu hizi michuano kwa maana inahitaji intensity, inahitaji energy ya nguvu, inahitaji mchezaji awe na determination. Sasa kama hawapati mechi za mara kwa mara inakuwaje? Na ndio maana pia pengine walifungwa kule Misri mechi ile iliyopita, kwa sababu walienda kucheza pale wakiwa hawajacheza muda mrefu. Imagine walienda kule wakiwa wametoka kucheza mchezo wa CRDB Federation, lakini hawakuwa na mechi zile tough kweli kweli za ushindani. Hawaamua kukutana na Stellenbosch ambao ni wagumu sana. Wale jamaa kwa watu wanaweza wakawachukulia poa kwa sababu ni weusi wenzetu, lakini ni timu ambayo kwao humfungi kizembe. Ni mzuri sana defensively. Akiwa anacheza kwao kumaondoka inakuwa ni issue sana, na anaweza kukufunga pia, lakini ugenini ni rahisi yule jamaa kumfunga, lakini pia ukikaa vibaya anaweza kukufunga sababu anacheza low block. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi. Of course leo anacheza, wanahitaji kupata mechi nyingine. Kama sio mechi ya ligi kuu, kwa sababu ligi kuu hawatacheza, iko wazi, wanahitaji kupata mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki ambayo inaweza ikawapa wao intensity. Mfano wakacheza labda na JKT Tanzania, wakacheza na sio kina KMC hawa wanakupa game line laini. Cheza na mechi timu ngumu ambayo inaweza kukupa ushindani. Hata Azam FC unaweza kusema bwana nahitaji Azam FC mimi. Of course haitawezekana kwa sababu wako kwenye mzunguko wa ligi na wengine kwenye michuano ya muungano, sio? Lakini ingekuwa inawezekana wangetafuta timu moja wacheze mechi ya kirafiki kabla ya kuelekea mechi dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Yaani katika kipindi ambapo Simba wanahitaji kama ndio maombi tena yarudi, ni kipindi hiki cha nusu finali, kwa sababu wanaenda kucheza na watu ambao kwanza hawaogopi. Unajua Al Masry walikuja kulala, si ndio? Karibia dakika 30 kipindi cha pili wanalala, sio? Hawa jamaa walala. Ukimpiga ngumi anakubali, ukimpiga punch naye anakupiga punch. Ukimpiga hapa cut naye anakupa. Chembe kidevu anakupa. Sasa huyo ni mtu wa namna gani? Alafu jamaa warefu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata mechi za ushindani walau moja tu. Wakitoka kwenye hii wapate mechi moja kuelekea mechi yao dhidi ya Stellenbosch ambayo itakuwa ni tarehe 20, na of course nimezipata za ndani sana. Mechi itapigwa hapa hapa Taifa, Mkapa, Benjamin Mkapa, yes.
itapigwa hapa hapa Taifa.
Nimezipata za ndani mimi Mfriji Bovu kwamba kuna watu wanapambana mechi ipigwe pale. Miongoni mwa watu wanaopambana ile mechi ipigwe pale pamoja na Mzee Azim Dewji. Mtaona kuna vitu vitaruka, lakini nimepenyezewa kwamba anafuatilia kwa ukaribu ili serikali iweze kuruhusu ule uwanja utumike. Na of course serikali hawatakubali kupeleka mechi mbali. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tayari Simba wamesha cement kwamba ndio uwanja wao wa nyumbani, lakini pia ndio uwanja ambao umewapa Simba mafanikio kwa muda mrefu sana. Yaani uwanja wa Benjamin Mkapa serikali wanafahamu kwamba Simba ndio wameitangaza zaidi taifa la Tanzania kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hakuna mtu aliyekuja pale akasalimika, ukimwacha Raja Casablanca aliyomfunga Simba goli 3. Wote hao kina Ahali, kina Wydad, sijui kina nani wamepasuka pale. Kwa hiyo wanafahamu hilo. Orlando Pirates ambayo wewe unaijua, Kaizer Chiefs alikula goli 3 pale, sio? Horoya alikula goli 7, Jwaneng alikula goli 6. Kwa hiyo ni uwanja ambao kwanza una bahati na Simba, lakini pia ni uwanja ambao